Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 34. Mwanzo 26:34, afu baadaye tutasoma Mwanzo 27 mstari wa 5 na kuendelea. Mwanzo 26 mstari wa 34. Biblia inasema hivi, umefika tayari mtu wa Mungu? Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Yudithi binti Beeri Mhiti na Basemathi binti Eloni Mhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa na uchungu kwa ajili yao. Roho za Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili ya wale wanawake aliowaoa nani? Isaka mtoto wao. Ya Isaka na mke wake Rebeka wana watoto wawili mapacha, mkubwa Esau na Yakobo mdogo. Esau alipoona amekuwa, akaenda akaoa makabila ambayo wazazi wake hawakuyataka. Tena kwa wake hao wawili kutoka familia moja, kutoka Wahiti, wake wawili. Kwa ghafla wazazi wake wakamuonya na kumzuia, lakini hakuwasikiliza. Wazazi wake mioyo yao ikajawa na uchungu kwa ajili ya wanawake. Sasa inawezekana walikuwa na tabia fulani fulani ambazo wazazi wao hawakuzipenda. Wale wazazi kwa sababu wameshindwa kumzuia, lakini na wakakaa na uchungu ndani ya mioyo. Sasa huyu kijana sio msikivu, huyu kijana sio msikivu. Tunachomuonya sio tutakifanya. Kwa wakatunza uchungu ndani ya mioyo. Angalia sasa kwenye sura ya 27 kile kilichotokea. Kwenye sura ya 27, kwenye sura ya 27. Sio mstari wa kwanza afu ruka nenda mstari wa 5. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yakapofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia mwanangu, naye akamwitikia mimi hapa. Akasema, tazama mimi nimekuwa mzee wa siku, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaenda nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, uniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mzee Isaka anataka kumbariki Esau kabla mzee Isaka hajafa. Lakini kumbuka ni Esau ambaye amejaza mioyo ya wazazi wao uchungu. Wazazi wake wana uchungu moyoni kwa ajili ya wale wanawake aliowaoa. Alafu umefika wakati inabidi apokee baraka. Mzee Isaka kama desturi, kama taratibu zilivyo, anataka kuachilia baraka kwa mzaliwa wa kwanza. Mama yake na Esau anasikia hii habari kwa sababu ana uchungu na Esau kwa kile alichokifanya kwenye sura ya 26. Mama yake ana uchungu, mama Rebeka ana uchungu. Anasema abarikiwe huyu na mke wake yule ambaye atanisalimiaje. Abarikiwe huyu na mke wake yule mwenye mdomo mdomo, mke wake yule mchoyo, abarikiwe huyu. Anamwambia Yakobo, njoo, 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 njoo mwanangu, njoo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama anampa mchongo wote Yakobo. Unajua kuna sababu nyingi sana ambazo zilifanya Esau akose ule mbaraka. Unaweza ukaangalia kwa juu juu ukaona sawa yako mengi ambayo yalikuwepo, lakini hii nayo ilikuwa ni sehemu ya mama huyu Rebeka kuingilia kati. Anabarikiwaje huyu wakati hajaja kuniomba msamaha bado? Kwa nini apewe nyumba huyu hata kama ni mkubwa? Sichoona hata kwenye familia, mtoto mkubwa akigombana na wazazi anaweza kuwa anastahili kabisa kupewa urithi na kusimamia familia, lakini kama amegombana na wazazi anaweza akapewa mdogo. Sio kwamba mkubwa astahili, kwa sababu huyu mkubwa wazazi wake wana kinyongo, wana uchungu na yeye. Wakitunza uchungu wakamnyima ile nafasi. Mama Rebeka akafanya namna anavyoweza kuhakikisha Esau harambi chuzi, kuhakikisha Esau hapati ile nafasi. Kwa nini? Uchungu. Kwa hiyo uking'ang'ania kutunza uchungu utajikuta unashindwa kutimiza wajibu wako sawasawa na inavyotakiwa utimize. Rebeka alikuwa hana nafasi ya kumsaidia Mungu kazi. Kama Mungu alisema ya kwamba mdogo atamtawala mkubwa, ilibidi ibaki ndani ya Mungu mwenyewe ashughulike. Kwani Rebeka yeye ni nani mpaka aingilie kati kubadilisha ile jambo?
Mungu mwenyewe angefanya, hata kama Isaka angembariki Esau, lakini bado mapenzi ya Mungu angetimizwa kwa namna ambayo Mungu mwenyewe anataka yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa hakuna namna ya kufanya. Kwani wakati wanazaliwa watoto wawili wa Yuda, akina Peresi na Zera, kuna mtu alitamka baraka juu yao, lakini si upako tu ulihamia kwa Peresi mdogo. Ni namna tu Mungu mwenyewe aliamua. Kwa Mungu angeamua kufanya mbaraka wa Yakobo ubaki wa Yakobo na Esau upate wa kwake. Lakini kwa sababu ya uchungu uliokuwa ndani ya Rebeka, alishinda kusimama kwenye zamu kutekeleza haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa mtu ukiwa na uchungu, kama ni boss yuko ofisini ana uchungu na wewe, atahakikisha upate haki yako. Atahakikisha upate haki yako. Na kuna watu hapa wana uchungu na watoto ambao waume zao waliwazaa nje. Hata kama mtoto inabidi apewe ada, apewe sehemu yake, mama kwa sababu ana uchungu, hakuna apati, apati, apati. Kile kutesa sio kingine, ni uchungu umeujaza ndani ya moyo. Unashindwa kusimama kama mama. Kamuulize Sara kilichomkuta kwa Ishmaeli. Kale kwani ka uchungu ka chini chini kale. Anashindwa kusimama kwenye nafasi kama mama wa mataifa. Unaitwa mama wa mataifa, unamfukuza kijakazi nyumbani eti kisa amecheka. Uchungu, sema uchungu. Kwa ukiwa na uchungu moyoni mwako, kuna majukumu ya kwako ambayo utashindwa. Nasikia nikwambie sasa, Mungu anapotaka kurejesha vitu kwako, akikuta uchungu anailisha. Kwa nini? Kuna majukumu ambayo unayafanya wewe, kutokea hayo majukumu unayofanya ndio anarejesha vile vilivyopotea. Baraka zako zipo kwenye mikono ya watu, na wale watu ndio una uchungu nao. Unapata wapi baraka sasa? Mafanikio yetu yako kwenye mikono ya watu, afu watu ndio una uchungu nao. Umemchukia mtu, umeweka ndani ya moyo wako, umejaza mauchungu, ukimwona unakasirika, unavimba kama nyoka. Huyo ndio anabeba baraka zako, unamchukia. Unatoboaje sasa? Umebeba na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ondoa uchungu ndani ya moyo wako. Mwambie tena ukimwangalia usoni vizuri sana. Jambo la tatu, uchungu unafungua mlango wa shetani kuingia na kufanya kazi kwenye maisha yako. Yaani ukitunza uchungu ndani ya moyo wako ni sawa na kumwambia shetani, niko tayari nitumie jinsi utakavyo. Umeelewa eh? Mnaelewa? Hamna vigelegele, hamna makofi, ndio mmeniangalia tu kama dawa ya mbu. Ni hivi, unapotunza uchungu ndani ya moyo wako ni sawa na kumwambia shetani, niko tayari nitumie jinsi utakavyo, niko tayari kwenda kokote unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unapokuwa na uchungu umejiachilia shetani akutumie jinsi utakavyo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Nakimbia ili angalau nikufundishe kidogo na vyanzo ili usije ukaendelea kuwa na mauchungu tu au uka. Inasema hivi, kitabu cha Efeso sura ile ya 4 mstari wa 26 na 27. Maandiko yanasema hivi: mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujafanyaje? 27. Wala msimpe ibilisi. Kwa kumbe kukaa na uchungu ni kumpa ibilisi nini? Unaposikia mtu amemkata panga mke wake vipande vipande, ni kwamba uchungu umempa ibilisi nafasi. Yaani uchungu umelipa pepo la hasira nafasi. Uchungu umeipa pepo la mauaji nafasi. Unaposikia baba ameamua kuchepuka kwenda huko nje, ni kwa sababu kuna makosa madogo mama aliyafanya yakamuumiza baba. Yale makosa, ule uchungu alipotunza ndani ya moyo ukasababisha lipepo lijini mahaba lilete uzinzi ndani ya ndoa, baba aanza kupuyanga huko. Hivyo hivyo hata kwa mwanamke Akiona mwanaume ametoka, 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 amevumilia, baadaye anatoka na binti wa kazi ambaye hajui hata kuoga, miguu yenyewe imepasuka pasuka. Kabinti akasema hivi, kweli mume wangu amenilinga, amenionaje mimi mpaka anafanya haya? Mama ule uchungu akiutunza ndani ya moyo wake, anampa ibilisi nafasi. Anapokuja bodaboda kumbeba, au yule binti au yule kijana anayekataka kucha, anampa nafasi na yeye kutoka naye. Kitu gani kimetokea? Uchungu wa mume kutoka na house girl umemruhusu shetani Unaweza kuondoa uchungu. Unaweza kujikuta umeanguka kwenye dhambi ambayo hukutegemea kwa sababu tu ilimkomesha aliyekuumiza. Yaani anaamua nasema aha, yes anifanyie hivi na mimi rafiki yake. Kumbe rafiki yake anao. Kwa hiyo unafikiri unarudisha mapigo, kumbe unabeba la kubeba. Kitu gani kimekuletea shida? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kati ya vitu ambavyo unataka kupambana navyo, mtu wa Mungu, usikae na uchungu wako ndani ya moyo wako zaidi ya masaa 12. Sasa ni saa ngapi? Saa 12 na dakika 33. Mwisho jua limezama. Kama una uchungu wa asubuhi uishie hapa. Sasa watu mnakaa na uchungu ndani ya mioyo mpaka uso unabadilika. Yaani mpaka uso unabadilika, umejaa na uchungu, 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 uchungu. Sina muda wa kukaa sana. Tunaenda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne. Jambo la nne. Uchungu unaziba masikio ya imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo uchungu unaziba masikio ya imani. Mtu hawezi kuwa na imani na jambo lolote ikiwa ndani yake ana uchungu. Hawezi kuwa na imani na Mungu, huwezi kumwamini mtu yoyote tena ikiwa ndani yako utabeba uchungu. Sasa utashindwa kumwamini mume wako, mke wako, kwa sababu una uchungu kwa ajili yake ndani ya moyo wako. Kuna mtu mmoja aliwahi kutendwa mabaya na mtumishi wa Mungu. Unajua kwa mfano mtumishi wa Mungu ukamkuta eti wanaume wenzangu, mtumishi wa Mungu ukamkuta ametoka na mke wako. Ukafumania kabisa. Alafu unasikia kesho yake kwamba tuenda kwenye mkesha. Utakuwa na imani tena? Hamna. Sasa kuna mtu mmoja ametendwa na mtumishi wa Mungu, amemdhulumu hela yake mtumishi. Sasa ameshindwa kuamini watumishi wa Mungu tena. Sasa kumbuka, Mungu anapotaka kuachilia msaada kwako, anaupitisha kwa watu wa Mungu. Sasa kama wewe ulikosana na mtumishi C, Mungu ameleta msaada kwa mtumishi A, na wewe masikio yako ya kiimani yameshazibwa, maana yake hutapokea msaada wako. Hupo hapa duniani, nilikwambia jana, hapa duniani ni kama safina. Ndani ya safina walikuwemo wanyama mbalimbali na wadudu wa kila namna. Walikuwemo konokono, walikuwemo na tembo, alikuwemo chura, alikuwemo na swala. Yaani mwendo wa swala na konokono ni vitu vitu, lakini wako ndani ya safina. Kwa hata duniani, hata kanisani ni safinani. Kuna watu wa kila namna, kuna watumishi wa kila namna. Wako swala, wapo na konokono. Wako waharibifu, wako wavunjaji, wako na wanaojenga. Wako wanaobomoa, wako na wanaojenga, wako wanaong'oa, wako na wanaopanda. Kwa ukikutana na anayeng'oa, usiwahesabu wote kwamba wanang'oa. Ile misemo ya kwenu kwamba samaki mmoja akioza tuna wote wameoza, hiyo ni kwenu. Sisi kwetu samaki mmoja akioza tunamtoa kwenye tenga, hao wengine tunawatumia kwa chakula na biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mmoja ameharibu, sio kwamba wote wameharibika. Wanaweza akaharibika mmoja, sawa, sababu ni binadamu. Ndani ya safina kuna wanyama wengi, anaweza akaharibika. Ndivyo ilivyo hata humu kanisani, ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Hapa ni sawa na polisi, kuna mshtakiwa Na kuna mshtaki. Humu kati yenu humu kuna watu mna kesi wote, mmoja ni mshtakiwa, mmoja ni mshtaki. Hapo ni polisi, lakini pia yuko na askari ambaye inabidi aamue kesi yenu. Hapa hapa mtu mmoja akasema kanisani ni kama hospitali, kuna watu wengi wanaokwenda ni wagonjwa ili kwamba wapone. Sasa unaweza kusema umekuta kanisani unasema huyu ndio mwenyewe, kumbe umeondoka na mtu ambaye bado hajapona, bado ni mgonjwa. Sema ni ukiwa mwanamke ambaye yupo kanisani bwana huwa ni raha. Wewe ukaoa ukaangukia pua. Unamwambia yani kwa kweli sitaoa tena mwanakwaya. Wanakwaya ni wazinzi wote. Hapana. Wewe ulichukua mgonjwa ambaye alikuwa ametoroka tu odini, lakini ilibidi akae bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe umefika kituo cha polisi, umekutana na mshtakiwa, haujakutana na mshtaki. Umekutana na mshtaki yuko sawa, lakini shida umekutana na panyarodi kituoni. Ukafikiri naye ni askari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa ukiweka watu kwenye moyo, ukiwafunga, ukiweka uchungu sana kwenye moyo kwa ajili ya mtu mmoja aliyekukosea, ukiwafunga wote kwenye kapu moja, masikio yako hayatasikia tena. Ngoja nikupe mfano hapa. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. 6 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. 6 mstari wa 9. 6 mstari wa 9. Kutoka 6 mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Unajua Musa anawaambia neno gani? Anawaambia kwa habari ya Mungu ambavyo ameshuka kuwakomboa. Anawaambia kwamba Mungu ameshuka kuwakomboa, mimi ni Jehova. Ameenda Musa anawaambia Mungu amenitokea, Mungu wa baba zenu amenitokea, amenituma kuja kuwakomboa. Kwa sababu mateso ambao wameshayapata hawaamini kabisa kama msaada unaweza kutokea. Uchungu uliojaa ndani ya mioyo yao hauruhusu masikio yao kusikia habari za ukombozi kabisa. Kwa hakuna mtu ambaye kabla Farao hajawazuia wameanza kutokubali kuyasikia maneno. Yaani miongoni mwa vizuizi vya wana wa Israeli kuondoa kwenda Kanaani, jambo la kwanza, shida ilikuwa ndani yao, alafu Farao akawa wa pili. Na changamoto ilikuja wakati wao sasa wanaamini, Farao akagoma. Kama Farao hajagoma, wao hawakuamini. Wanakuja kuamini, Farao akasema hamtoki. Yaani magari yanapishana tu, vitu vinapishana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa uchungu moyoni. Ondoa uchungu moyoni. Musa aliyemuua, Musa aliyemuuaji alikimbia kwa kesi ya mauaji, unajua wanamjua eh? Amekuja leo na habari ya ukombozi. Sisi tuambia nini wewe? Tunakujua sana tabia zako. Kwanza wewe chinja chinja wewe. Eh? Unatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa acha nikupe vyanzo vichache alafu tuende kuomba. Angalau viwili hivi. Uchungu unatoka wapi? Uchungu ni matokeo ya hasira, kinyongo na chuki vilivyokaa ndani ya moyo wa mtu kwa muda mrefu. Hasira ni matokeo, uchungu ni matokeo ya hasira, kinyongo, chuki vilivyokaa ndani ya moyo wa mtu kwa muda mrefu. Ukimchukia mtu kwa muda mrefu, ukiwa na kinyongo na mtu kwa muda mrefu, uwe na uhakika ndani yako utazalisha tunda la uchungu. Nimekukosea sawa, alikosea sawa. Mwaka gani? Mwaka 98 tukiwa darasa la 7, ile siku ya graduation alinibiaga soksi zangu. Umembeba ndani ya moyo wako miaka yote, umemweka ndani ya moyo miaka yote, kwa umetengeneza kinyongo na yeye. Kwa nini?
Siku moja nilienda kuomba hela mwanangu aende shule, akaniambia hana pesa. Alafu kesho yake nikamkuta kwa fundi anashona kitenge cha soso. Shida nini kwani? Nilikuwa na shida, hakunisaidia. Alafu baadaye nikaona mambo yake anafanya. Yaani mimi ni ndugu yangu kabisa, tumezaliwa pamoja, tumezaliwa watatu, lakini hanisaidii. Lakini nyumbani kwake, nyumbani kwa mke wake anapeleka msaada. Ndugu yako eti wewe unataka apeleke msaada wapi? Yaani kwani ni vibaya mwanaume kusaidia nyumbani kwa mke wake? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe mume wako akipeleka msaada kwenu amefanya makosa? Tena mawifi, sio mawifi nani aliwaloga? Yaani utakuta ni wifi, yeye ameolewa, anataka mume wake amtunze. Tena na kwao atume. Huyo ni wifi huyo. Lakini kaka yake hataki amtunze mke wake, hataki atume nyumbani na mke wake. Wewe nani amekuloga? Huo ni wivu tu wa nyoka. Yaani wewe unapenda utendewe na mume wako, lakini wewe kaka yako akimtendea mke wake kinakujaa. Unalibeba kwenye moyo kwa miaka yote. Sasa ukitunza chuki, ukitunza kisilani, ukitunza ndani ya moyo kwa muda mrefu, kinachozaliwaga huwa ni uchungu. Na uchungu huo unazidi sana pale unapoona mtu unayemchukia anafanikiwa. Yaani ndio linanenepa tu. Kitenge pisi tatu anashona zote bila cha kujifunga, kinaishia mwilini. Yaani viatu yeye kuvaa virefu, uzito kale kanani kale anavaa vya chini tu. Bwana Yesu asifiwe. Anabadilisha nguo, anabadilisha magari, anabadilisha simu. Ukimwangalia hajawahi kusuka twende kilioni. Wewe mwenzangu na mimi mwenye hasira na uchungu unakwenda kusubiria rasta za mwenzako afumue na wewe usuke. Kwa kweli okay, mama fulani ukifumua basi nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umetunza uchungu, umetunza hasira, wivu ndani ya moyo, ghafla lazima utasikia utakuwa na uchungu ndani ya moyo. Na ndivyo hata kwa mabosi na maafisa ofisini. Wewe uko juu, wa chini yako ukiona anafanikiwa, tamkomesha. Tamkomesha. Amekukosea nini? Au kuna siku moja sio alipita bila kunisalimia. Sababu za kipuuzi tu. Kwa hiyo zinatengeneza uchungu ndani ya moyo, zinatengeneza uchungu ndani ya moyo, na mtu anashindwa kutimiza majukumu yake na wajibu wake kama inavyompasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia nikwambie mtu wa Mungu, tunaishi duniani, tunaishi na wanadamu, hatuishi na malaika. Hawezi kuishi hapa duniani usikasirike, utakasirika sana. Hawezi kuishi hapa duniani usipate watu kukuudhi, tutakuudhi tu. Yaani tusikuudhi, kwani wewe ni nani? Yaani wewe ni nani mpaka tusikuudhi? Tutakuudhi tu. Maana kuna wakati mwingine hata ukweli huwa unaudhi. Ukweli huwa unauma. Hasa tusikwambie ukweli wewe ni nani. Maana kuna watu ni mabingwa kukasirika. Msimguse, msimwambie anazila. Wewe zila, lakini hatutaacha kukwambia. Kama ni kuchukia chukia, pasuka upasuke. Lakini kukwambia watakwambia. Lakini pia unaishi na watu ambao wana mapungufu kama wewe ulivyo na mapungufu. Sasa shida ni kwamba watu wengi wanataka kuishi na wakamilifu wakati wao wenyewe ukamilifu umewashinda. Yaani unataka wewe usichukizwe wakati wewe ni bingwa kuchukiza wengine. Tubebane tu. Ukikasirika ikifika saa 12 achilia, yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama umechukia, yaani wewe unaishi na mume wako, mna miaka 30, mna miaka 10, mna miaka 5, eti msigombane. Nani amekwambia? Kwanza hiyo ndoa itakuwaje na ladha? Yaani kila siku ni kucheka cheka tu, kama hayawani. Na ukiona watu ambao hawasuguani hawawezi kufika popote. Wakati mwingine hamtagombania vitu vya vibaya, mtagombania vitu vizuri. Huyu anataka mjenge nyumba Dar es Salaam, mama anasema hapana, tujenge sasa hivi Dodoma ndio panakuwa. Mnaweza mkavutana pale mpaka mkagombana. Lakini mnachogombania ni cha maana. Hasa kwa hilo unanuna mpaka mdomo unakuwa kama kijiko. Bwana asifiwe.
Na siku, acha nikwambie, na siku zote familia ambayo haina changamoto huwa haifiki popote. Yaani changamoto siku zote zinawakimbiza watu kusogea mahali ambako wasingefika. Kuna watu mpaka wakuudhi kwanza, wakuchokonoe, wakukasirishe, ndio utabadilika. Nakwambia hivi, kama mngekuwaga amchokozi, usingekuwa na maisha ulionayo. Kama usingenyimwa chakula kwa shemeji yako, usingepanga kwako. Sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda kusumbuka. Kila mmoja anapenda kuishi maisha mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naomba hela ya kusuka, amekupa. Naomba hela ya kununua kitenge, amekupa. Naomba hela ya kukata kucha, amekupa. Asipokunyima ledi utajua kupiga vitumbua. Kuna wakati lazima kuonyeshe ugumu fulani wa maisha ili ujue kujitegemea, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Leo yupo, kesho hayupo, utaishije? Sasa katika hayo ukiyabeba ukayaweka moyoni, unaacha uchungu. Umemkuta kijana alikuwa hajaoa, amezaa, ana mtoto. Unafika pale unalibeba moyoni. Yaani ukimwona mtoto utaona kupasuka. Wanawake mna raha. Yaani unakuta mtu kifua kimefika hapa. Nini amekuja yule mtoto, yani akwambia ametumwa, anatumwaga na mama yake. Yaani ametumwa na mama yake kufanyaje sasa? Unajua wakati mwingine ni maisha ya kutokujiamini. Na siku zote mtu asiyejiamini, kila mtu huwa ni adui yake. Si unajua eh? Hata mjusi kuna kwa jina Yesu, damu ya Yesu, moto. Yaani chochote utakimbia mpaka kivuli chako. Mahaba, wewe uko ndani na chia moto, na chia moto, na chia moto. Unashindwa kulala. Wenzako wako wanaburudika hapo kwenye wanaenjoy maisha. Wewe kule kuna vurugu wa chumbani huko. Hai. Huyu ni hasa asubuhi akipita mama fulani akasahau kusalimia, labda amevurugwa na maisha yake huko ndani amegombana. So unamuona? Nilipopiga ile fire usiku amepita hata bila kunisalimia. Walokole mna mambo. Mnajuaga kuunga, mnajuaga kuunga, yani mnaunga matukio, mnaunga matukio, mnatengeneza clips kama loyotua. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ondoa uchungu moyoni. Yaani kuna wakati wa maombi watu tunakuwa tunaomba, unamwona mtu kama yuko rohoni, kumbe anafikiria lile gari alilonunua jirani yake ambaye aligombana naye. Baba katika machozi mpaka hivi. Uchungu. Na ndivyo ilivyo nakwambia, kwa sababu hata mimi nishabebaga uchungu. Na nikwambie tabia ya uchungu, ukiwa na uchungu moyoni, kama unaomba na mtu una hasira yuko ndani ya moyo, ndio huwa anakuja hapa mbele hapa. Yaani wakati wa maombi kama vile unampiga yeye, ninampiga namlalua. Yaani unaona kitenge chake chekundu na kichana kabisa, ninamcha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usitunze uchungu moyoni. Kwa hiyo namna ya kushinda uchungu, hakikisha hasira haikai ndani yako. Kinyongo, chuki haikai ndani yako. Kuwa mtu mwepesi. Usijibebeshe mizigo ambayo sio ya kwako. Usijibebeshe mizigo ambayo sio ya kwako. Hata kama umeonewa, achilia. Tambua ya kwamba kisasi ni cha Mungu. Tambua kwamba kisasi ni cha Mungu. Wewe hauwezi kujipambania ukaweza. Wakati mwingine unayepigana naye, unayemshambulia ambaye amekuudhi. Kuna watu ana hela, anakuzidi pesa, anakuzidi cheo, anakuzidi umri, anakuzidi umaarufu. Kwa namna ambavyo unazidi kupigana naye, wewe ndio unazidi kujiangamiza. Yaani hata akiongea neno, yeye anaaminika kuliko wewe. Si unajua eh? Yaani hapa kanisani hapo tukaa kikao, tukaanza kuzungumza. Akaja katoto kabinti hapa. Mimi baba fulani amenionea sana. Mbele ya mchungaji, mbele ya mchungaji wa jimbo, na msaidizi wa askofu amekaa pale. Alafu ile baba anasema, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa jinsi ambavyo nimetumika kwenye kanisa hili, mnaona heshima yangu niliyo nayo. Na huyo binti ya mama yako nichafua kabisa. Namwachia Mungu. Ni kweli amekuumiza, ni kweli amekutenda mabaya, utasikia tu la wachungaji.
Kwa kweli mtumishi wa Mungu, Bwana akutie nguvu. Utumishi una vita sana. Haya mambo hata Yesu alitendewa haya. Wanaanza kumtia moyo aliyekuumiza. Kwa nini? Anaaminika, ana vyombo. Kwa wakati mwingine ukimbeba ndani ya moyo utazidi kuumia, na madhara ya chuki na hasira ambayo inazaa uchungu ndani ya moyo, ule uchungu hautakuathiri kwenye eneo moja tu, ule uchungu utahamia na kwenye maeneo mengine, utaathiri utendekaji, hata namna ya wewe kuomba. Fellowship yako baina yako na Mungu itayumba. Hakuna namna utapata ile wingu la maombi. Wenzako wanaomba wanajaa roho, wewe unajaa machozi ya chuki na hasira. Unagombana mume wako, unambeba, unahama chumba, unahama kitanda, umelibeba jambo la mwaka gani mpendwa? Huyo mwanaume sio malaika. Si ulichumbiwa na Msukuma Mnyantuzu, unajua tabia za Wanyantuzu walivyo na mfumo dume. Uliolewa naye unamjua. Sasa umelibeba, umebeba. Yaani huyo kukosea ni kawaida yake, ndio amelelewa hivyo na baba yake. Yaani kuna mambo ambayo kwa mtu huwezi kuyabadilisha hata ufanyeje. Kwa inabidi tu ukikasirika unaachilia. Kasirika fika muda unasema basi nimekusamehe. Na sio wanasema sio kusamehe na kusahau. Umsamehe afu usio na kisasi. Sababu huwezi kusahau. Uongo. Sasa ameukata panga, utasahau kikovu lipo pale. Utakuwa ukiangalia kovu unakumbuka panga. Si ndio? Lakini uwe na kumbukumbu ambayo haina kisasi. Ulishaachilia. Sasa shida ni kwamba mtu eti anakusamehe, alafu siku nyingine anasema nilikuwa nimekuwekea kiporo. Siku ile tushasamehe. Unakumbuka ya nini tena ya nyuma? Sijui kama umeandika hiyo. Uchungu ni matokeo ya hasira, kinyongo na chuki vilivyokaa ndani ya moyo wa mtu kwa muda mrefu. Kwa ukiyabeba kwa muda mrefu yatatengeneza uchungu. Una uchungu na kuna wanawake wana uchungu. Yaani hata ukiitwa kwenye kikao cha wazazi, hebu eleza basi mama, kwani mmegombania nini? Kabla hajaanza amesha machozi amesha nini? Shida ni nini jamani? Shida ni nini? Ngoja kwanza nini? Analia, analia, kifua kimejaa. Changamoto ni kwamba kuna mambo ya mwaka 92 yako moyoni. Anatunza, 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 anatunza. Hajawahi kusamehe. Huwa anatunza. Akija hapa anajidanganya kabla amesamehe, lakini kumbe bado yako moyoni. Huwa anavumilia kwa sababu yule mume ndio anayempa chakula, hana namna ya kutoka pale. Sio kuna mtu ambaye anakuudhi, anakukomesha, anakupiga, anakuumiza, lakini kwa sababu hauna mahali pa kwenda unakaa. Sio kama umemsamehe, hapana. Ishi na mtu kwa sababu umeamua kumsamehe na kubeba udhaifu alionao. Usiishi kwa sababu hauna pa kwenda. Huu ni kama upendo aliokuwa nao Eva kwa na Adamu. Unafikiri kwamba yani Adamu na Eva walijua kati ya makosa ambayo aliyokosewa mwanaume aliyokosewa makosa mengi ni Adamu. Yaani wewe mke wako kabisa anakugombanisha na Mungu, baba yako Mungu. Alafu eti ameongea na nyoka. Kwanza waliongea lugha gani? Lakini nafikiri kwa nini Adamu hakumfukuza Eva? Amfukuza Eva aende wapi sasa? Yaani pale ndo paka ndio nyumbani kwa. Yaani sasa aende wapi? Lakini kama ingekuwa ni wa leo, wewe mdendeleko, wewe Mnyakyusa, Mnyantuzu, ungemrudisha kwa na mabegi. Sababu kwao papo. Na hata yeye mwenyewe angekimbia. Lakini kwa sababu alikuwa hana pa kwenda, aende wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushinda hasira isikae ndani ya moyo kwa muda mrefu. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 31 32. Tumalize hapo twende tuombe. Mambo mengine mawili tutamalizia kwa wakati mwingine ambao yamebaki hapo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 31 mstari wa 32. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 na 32. Biblia inasema hivi, 31 na 32. Uchungu wote Na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni watu wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Kwa hiyo usitunze uchungu, usitunze hasira ndani ya moyo wako. Hii dunia ndugu yangu, hauwezi kuishi na watakatifu tu. Kukwazana kupo. Kuwa mtu wa msamaha, kuwa mtu wa kuachilia, kuwa mtu wa rehema. Na mtu yoyote ambaye huwa hasamehi, maana yake naye huwa hasamehewi, kwa ni mwenye dhambi. Mtu yoyote ambaye ana tabia ya kuomba rehema na toba kwa Mungu, yeye mwenyewe huwa ni mtu wa msamaha. Mtu wa msamaha, mtu ambaye huwa anaomba toba kwa Mungu, mtu wa rehema ambaye anasogea kwa mbele za Mungu kila siku, Baba nisamehe, yeye kwanza huwa anaanza kusamehe. Na mtu ambaye huwa asamehe ni mtu ambaye yeye kila siku hujihesabia haki. Yaani yeye anaelewa kwamba yeye hakoseagi, huyo mtu aweze kusamehe. Lakini mtu ambaye anajua kwamba na yeye huwa anakosea, kwa nini kila siku anakwenda mbele za Bwana kwa toba, lazima na yeye atakuwa anasamehe wengine. Lakini kama wewe unajihesabia haki, ni vigumu sana kuwasamehe wengine. Yaani mimi kabisa unanifanyia hivi, yaani mimi kabisa unanifanyia hivi, yaani wewe ni nani hata usifanyiwe? Yaani unajiona kama wewe ni mwenye haki sana kuliko wengine. Maana yake wewe haustahili kutendewa hayo. Yaani wewe ni mtakatifu. Ndio maana usamehe. Lakini mtu yoyote ambaye anajua kwamba na mimi pia ni mkosaji, na mimi pia wanakosa sana, tena nakosa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, yule mtu hawezi kuacha kusamehe wengine. Wewe unashindwa kusamehe aliyekukosea kwa sababu wewe mwenyewe umejihesabia haki. Na Biblia inasema jiangalie sana, maana ajizania amesimama, sija akawa ameanguka. Kuwezekana wewe ndio umeanguka kuliko hata huyo ambaye umembeba ndani ya moyo wako. Umemchukia, umembeba, umembeba, umembeba miaka yote, hataki kumsamehe. Samehe ili Mungu aweze kusamehe na wewe. Usiposamehe watu waliokosea, na wewe Mungu hata kusamehe dhambi zako. Wanafunzi wakamwambia Yesu, je, mwalimu, ni mara ngapi mtu amsamehe mtu? Je, kuna watu wana vihelehele, kuna watu kazi yao ni kutukosea kosea. Je, tuwasamehe mara ngapi? Yesu akawaambia hivi, 7 mara 70. Ikiwa ndugu yako akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako akisema samehe, 7 mara 70 ndani ya siku ngapi? 7 mara 70 ngapi watu wamehesabu? Sasa wewe unasamehe mara ngapi kwa siku? Hata moja mara mbili bado. Yaani akukosea asubuhi, akukosea mchana, jioni, mara tatu, tatu mara moja tu. Panatosha. Umenichosha, umenichosha, umenichosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui naongea na nani hapa. Neema ya Mungu imeachiliwa kwa ajili yako. Kuna vitu Mungu anaachilia kwa ajili yako, lakini kinyongo, lakini hasira, kutokusamehe, huo uchungu ndani ya moyo wako unazuia. Naomba.